نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi ndugu katika iman, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Na jambo hilo la kumcha yeye halitopatikana kwa mtu kukaa kitako maskani. Jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu halitopatikana kwa sababu ya mtu kuendekeza kazi zake zaidi. Jambo la kumuheshimu Allahu subhanahu wa ta'ala halitopatikana kwa mtu kushughulikia biashara zake zaidi, awe na maisha mazuri zaidi duniani. Kwa hakika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu linapatikana kwa sababu ya mtu kukaa kitako akayasoma maneno yake na akamsoma yeye vile vile. Hakuna kufanikiwa kwa kiumbe binadamu iwapo ataachana na maneno hayo. Kiumbe mwanadamu anapofika wakati akaachana na maneno ya Mola wake, yuko haraka kabisa kuangamia. Na jambo hili leo hii linaonekanika wazi. Sababu ya binadamu leo hii kujiripua mwenyewe kabisa bila kujali matokeo yake yatakuwaje, ni kwa sababu ya kuachana na maneno haya. Binadamu leo kila wakati unasikia kwenye mawio kwamba sehemu fulani kuna mwanamke amejiunguza, kuna mwanamume amekunywa sumu. Mambo hayo kwa hakika yanatokea kwa sababu ya viumbe kuachana na maneno ya Mola wao. Hawajui baada ya kujiunguza kule na baada ya kunywa sumu kule, mbele kutakuwaje, hawatambui wao. Wao wanaona jambo la kawaida.
Bila shaka atakayekuwa na maneno haya Mwenyezi Mungu amemjaalia kwamba yeye atafaulu hapa duniani na kesho akhera. Uchaji, kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu ndiyo kitu ambacho kinamuokoa mtu na majanga ya dunia. Kumcha Mwenyezi Mungu ndiko kutakako kuokoa wewe na janga la Jahannam. Lakini pale ambapo ataachana mtu na maneno hayo, kwa hakika yuko haraka sana kuangamia. Enyi ndugu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni tena juu ya jambo hilo na kuweza kushikanamana na maneno ya Mola wetu mtukufu ili twende tukafaulu mbele ya Mola wetu. Hapa sio pahala pa kuishi, hapa sio pahala pa kukaa, ni pahala pa mtu kujitahidi ende akanufaike kesho akhira kabisa. Annasu niyamun, wallahi binadamu wamelala. Idha matu intabahu, lakini malakul mauti atakapoanza kukamata roho zao, wallahi watazindukana, mtu atazinduka kabisa. Wa idha ntabahu lan nadimu, na watakapozindukana binadamu watajuta, ala ma farratu fi jambillahi, kutokana na yale ambayo wameyawacha kwa upande wa Mwenyezi Mungu, watajuta watu. Wayaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, na hapa mtu aseme bora ningalitanguliza kheri kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Lakini wapi? Anna lahu dhikra, ukumbusho huo utamsaidia nini? Kujuta huko kumsaidia nini? Nadimu, watajuta watu, haithu la yanfau nadamu, kiasi ambacho majuto hayatoweza kumsaidia mtu kabisa. Kwa hivyo kila siku zinavyoenda mbele, basi viumbe ndo wanazidi kupotea zaidi, wanatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu zaidi. Utafikiri maneno hayo hayasomi, utafikiri binadamu hawa hawasikii adhana kila wakati, aswatul adhani bikulli fajjin, lakini sauti za adhana zinatoka kila upande. Walakin aina sautun min Bilali, lakini nani na nani mwenye kuitikia akenda kuifuatia sauti ya Bilali? Na nani? Ni wachache mno kabisa. Ibilisi jambo hilo kwa hakika aliweka mkataba baina yeye na Mola wake, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda, mimi nakuhakikishia nitajichukulia kundi kubwa mno katika waja wako, sitoachia, sitokubali mimi kuingia motoni peke yangu, mpaka niingie na grupu katika waja wako, niingie nao motoni. Asije akadhania mtu kunywa sumu ndo solution, asije akadhania mtu kujiripua au kujiunguza akajitia mafuta ya taa halafu akajipiga kiberiti akaona ndo mambo yamekwisha, anajiangamiza zaidi kabisa. Man qatala nafsahu, Mtume anasema yoyote ambaye ataiua nafsi yake bihadidatin, kwa kutumia chuma au msumari au shindano au moto, fahadidatuhu, basi chuma chake hicho fi yadihi, siku ya Kiyama kitakuwa kwenye mkono wake, au kibiriti hicho au sumu ile. Yatasawau biha, atakuwa anajichoma na kujipiga, fi nari jahannama, katika moto wa jahannama. Anaruka hakika huku anaichoma visu ambavyo alijiua duniani. Asije akafikiri kabisa mtu kwamba ndo solution ya kujiua. Mambo gani haya? Umaskini huu, maisha haya, bora niondoke mimi. Asije akafikiri kwamba ndo yeye atapata salama zaidi, bal anajiangamiza zaidi. Tunaendelea na darasa yetu baada ya utangulizi huo katika sura Al-Balad, na tutaanza aya nambari 8 mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia kufika. Qala ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alam naj'al lahu aynaini, je, Kwani sisi hatukumjaalia binadamu akawa na macho mawili? Mwenyezi Mungu amempa binadamu macho mawili kwa malengo maalum, aangalie vitu, aangalie dalili za kuwepo kwake Mwenyezi Mungu mtukufu, aangalie dalili zinazoonyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu, aangalie dalili zinazoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu wakati wowote anaweza kumchukua binadamu muda ambao yeye anauhitaji. Alam naj'al lahu ainaini, je, hatukumfanyia sisi binadamu macho mawili akawa anaona? Walisanan, na binadamu huyo hatukumjalia sisi akawa na ulimi, washafataini, na midomo miwili, hatukumfanyia hivyo. Wahadainahu, na mwanadamu huyu tukamuongoza yeye najedaini, njia mbili, afate apendayo mwenyewe, achague moto au achague pepo, au achague pepo, lakini sisi tumemwepesishia na tukamuongoza na tukamfahamisha binadamu huyo njia inayostahili kufuatwa ni njia hii. Wahadainahu najidaini, na tukamuongoza binadamu huyo njia mbili. Falaqtahama alaqaba, je, kwa kumpa binadamu mambo hayo makubwa mno kabisa katika neema ambazo amejaaliwa kuwa nazo mwanadamu, ambazo hata zilipwe namna gani haziwezi kulipika, ni pale Mwenyezi Mungu alipomjaalia yeye macho mawili, na pia vile vile katika neema ambayo amemjaalia ulimi, akaweza kutamka na maneno yakaweza kufahamika. Viumbe wengine hawakupewa jambo hilo la kuweza kutamka maneno halafu yakaeleweka. Kwa maneno hayo wakaweza kuwa juu, kwa maneno hayo wakaweza kuwa na ngazi za juu. Hakujalia Mwenyezi Mungu viumbe wengine, amewajaalia binadamu na majini. Washafataini, na pia Mwenyezi Mungu akamwongoza njia mbili. Ama hapa kwa hakika imekamilika neema ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kiumbe binadamu. Na ndiyo maana mwenyewe akasema, idha btalaitu abdi, nitakapomfanyia mtihani mja wangu, bifaqdi habibataihi, kwa kukosa vipenzi viwili vikubwa vinaopendwa zaidi katika maisha ya binadamu, yani ainaihi, macho yake mawili. Wasabara, na yeye akastamili na akavumilia katika mtihani wa Mwenyezi Mungu aliyompa, basi Mwenyezi Mungu anasema lam ajid lahu jazaan, mimi sijaona malipo ya kumlipa kiumbe kama huyu, duna aljannati, kuliko kumlipa pepo. Napomkosesha mwanadamu macho mawili akaweza kustamili, basi sijaona la kumlipa isipokuwa mimi nimeliona la kumpa yeye moja kwa moja ni pepo kabisa, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amemneemesha binadamu mambo makubwa mno kabisa, lakini yeye mwenyewe hajijui kabisa. Amepewa komande, amepewa uamuzi wa kuamua katika fikra yake. Anaweza akafikiria jambo halafu akaliamua. Na viumbe malaika hawakupewa jambo hilo, wao kabisa walichopewa ndo hicho hicho. Wengine sasa hivi wanarukuu, tangu walipopewa kazi ya kurukuu basi wako hivyo hivyo. Ama binadamu ye ana control, anadhikiri hii, anachukua hii pale, anasoma pale, anafanyaje. Amemneemesha Mwenyezi Mungu kiumbe huu kwa hakika neema za ajabu mno kabisa. Tayib, falaqtahama alaqaba, je, haikumstahikia yeye baada ya kukumbushwa na kupewa neema hizi akaweza kulivuka jambo gumu na kupita kwenye njia iliyokuwa ya kheri, baada ya kuona kumbe Mwenyezi Mungu amenipa vitu hivi wengine hawana, na Mwenyezi Mungu amenijalia mimi kuwa ninasema na maneno ya kufahamika, na wengine akawazuia ulimi wao hawezi kusema. Wengine wana uwezo wa kusema lakini maneno yao hafahamiki kabisa, ulimi unautata kabisa. Wengine wanakuwa na kigugumizi. Wewe umepewa ulimi halafu anaweza kutamka maneno yakaweza kufahamika. Falaqtahama alaqaba, haikustahiki kwa mtu kama huyu akaweza kulivuka jambo gumu mno.
Na kupita kwenye njia ya kheri ikiwa kumbuka haya. Wama adraka, na kipi muislamu kitakachokujulisha mal aqaba, ni lipi hilo jambo gumu, ili uweze wewe kulivuka kwa ajili ya kutengeneza maisha yako baadaye. Fakku raqabatin, jambo gumu wenyewe ni kuacha huru mtumwa. Ni jambo zito sana hilo, kumwacha huru, kumnunua binadamu, kumtoa katika kitanzi. Ukatoa fedha zako, mwenzako amebanwa pahala, ukatoa fedha zako ukamwacha huru. Kipindi hicho, kipindi cha watumwa, amekamatwa na makafiri, basi wewe ukaenda ukamkomboa, au amechukuliwa na Muislamu, katekwa, ni ngawira yake ile, kapewa, basi wewe ukenda ukamwacha huru, ama kwa hakika umefanya jambo kubwa mno. Au it'amun, au kuweza kulisha, fi yaumin dhi masghaba, kuwalisha watu binadamu mwenzako katika kipindi cha dhiki mno, kipindi cha njaa. Usilimbike mambo yako katika magodauni huko, usilimbike mambo yako ofisini ukawaacha wenzako wanalala njaa kabisa. Toa ulicho nacho, utaiona kheri kuanzia duniani. Unapoanza kuondoka ukienda kwa Mola wako, basi utaanza kuonyeshwa kabla ya kufika akhira bado. Au itaamun, au kuweza kulisha, fi yaumin dhi masghaba, katika masiku yenye njaa, ukatoa chako ukaweza kumstiri mwenzako aliyokuwa na hali ya taabani sana. Yatiman, kulisha huku ukaanza kumlisha mtoto yatima, dha maqraba, mwenye ukaribu zaidi, au miskinan, au kama hapa na yatima ukaweza kumtafuta kiumbe ambaye ni maskini ukamlisha. Dha mataraba, maskini ambaye mwenye hali ngumu mno, ukawa unamlisha maskini hiyo mpaka na yeye akaweza kujiuza. Ama kwa hakika hapo umefanya jambo kubwa mno, jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliulizia, wama adraka mal aqaba, na kipi kitakachokujulisha ni lipi jambo zito hilo la kuweza binadamu kulifanya ili limvushe na moto wa Jahannamu. Mambo yenyewe ni haya hapa ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja. Baada ya hayo, baada ya kuacha huru mtumwa au kulisha katika kipindi, katika masiku yenye njaa sana, na kuwalisha mayatima au miskinan dha mataraba, au mtu ambaye ana maskini wa hali ya juu kabisa. Baada ya kuyafanya hayo, haitoshi, hujamaliza kazi. Akhira kuna kazi hivyo. Akhira sio kwa hala kwa kwenda tu, unakwenda lakini unakwenda na mizigo yako, mizigo yako ya kheri, huendi huchukui mizigo ya madhambi. Baada ya kuyafanya hayo yote, Mwenyezi Mungu akasema thumma kana, ikisha akawa huyo mwenye kufanya mambo haya makubwa mno awe nani? Thumma kana min alladhina amanu, ikisha mwenye kuyafanya hayo akawa ni katika wale ambao wamemuamini Mwenyezi Mungu sawa sawa. Huwezi kuyafanya hayo kama huna imani. Unafanya haya unapokuwa na imani. Wangapi waliokuwa na pesa zao, wangapi waliokuwa na vyao, na maskini wanalala na njaa. Wangapi waliokuwa na vyao, mayatima wanapotea, mayatima hawashughulikiwi, mtu anashughulika na lake tu, hasa katika kipindi kama hichi cha mvua, unamkuta yatima nalalamika, yatima anateseka, na watu wanavyo, pengine chakula mtu anaenda kukimwaga kabisa majani. Kwa jambo hilo hawezi kulifanya isipokuwa mu'min mwenye imani yake kwa hakika. Thumma kana min alladhina amanu, ikisha akawa ni katika wale ambao wameamini, watawasau, na wakawa huyo aloyafanya hayo kulisha mayatima na kulisha maskini ambao wenye hali za taabani, awe mu'min Awe ni katika wale ambao wameamini, lakini watawasau, awe ni katika wale ambao wanahusiana bisabri, wanahusiana mambo ya kuvumilia katika kujitahidi kujisogeza heri, wanahusiana kwamba kila wakati wawe wanamtaja Allahu subhanahu wa ta'ala, wanahusiana wasiaendee mambo maovu, wavumilie kabisa katika taa. Watawasau, na pia vile vile wakawa wanahusiana bilmarhama, kwa kuwaonea huruma wale wanyonge wanyonge. Ulaika, watu hao, ukitaka wajue nani watu walofaulu kuanzia hapa duniani, alama zake ni hizi ambazo zimetajwa hapa. Alama yenyewe fakku rakaba, kama uwezo wanao, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, alama ya pili. Na alama ya pili hiyo, yatiman dha maqraba, kuwashughulikia mayatima, au miskinan dha mataraba, au maskin wenye hali ngumu. Akawa na sifa nyingine, sifa ya imani, akawa pia na sifa ya ulinganiaji, sifa ya ukumbushaji, ya kuwakumbusha viumbe wamtambue Mola wao ni nani. Halafu awe na sifa ya kutoa sia katika kuwahurumia viumbe wa Mwenyezi Mungu. Hata kama ni sisimizi, yatakiwa wewe umhurumie vile vile. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, mimi vipi nisifanye uadilifu na hali ya kuwa mimi ninajua hata kama kungelikuwa na mdudu uchungu sisimizi anatembea katika ardhi ya Iraki hii, basi mimi la alimtu anna Allaha sailun bi, kwamba Mwenyezi Mungu angaliniuliza, atakuja kuniuliza kuhusiana na mdudu uchungu huyo, lima lam usawi laha tariq au lahu tariq, kwa nini sikumsafishia njia wakati anapita? Hao ndio viumbe ambao walielekezwa na mtume wao na wakasikia, wakapata manufaa kuanzia hapa duniani mpaka akhera. Basi ulaika, watu wa namna hiyo, ashabul maimana, watu wenye sifa hizo ndio watu wa kuliani, watu watakaopata neema za Mwenyezi Mungu huko peponi. Fa ashabul maimana, hawa watu wa kuliani hao, yakhudhuna kutubahum biimanihim, watachukua vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Maala wa a'dham manzilatahum, ukubwa ulioje na daraja iliyoje waliokuwa nayo huko peponi. Ashabul maimana, ashabul maimana, Mwenyezi Mungu amewazungumza katika sura Al-Waqi'a akasema, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, ama watu wa kuliani watakuwa na mambo makubwa yaliyoje na daraja kubwa zilizoje huko akhira. Wa ashabul mash'amati, na watu wa kusotoni wasiosikia, waloyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu wakayaona hayana maana kwao. Ma ashabul mash'ama, ni ubaya ulioje wa mambo ambayo watayapata watu wa kusotoni. Wasabiqun as-sabiqun, na walotangulia katika kheri, ama hao kwa hakika wamepiga hatua kubwa mno. Ulaika almuqarrabun, kwa sababu hao watakuwa kwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko watu wengine. Watu watagawika katika maeneo matatu siku ya Kiyama. Wengine watakuwa kwa juu zaidi na wengine wako chini, wengine watakuwa katika moto wa jahannamuni. Tayib, walladhina kafaru biayatina, na binadamu ambao walikataa na kukufuru aya zetu, hum ashabul mash'ama, wao ni watu wa kusotoni, watadharauliwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Alaihim naru musada, wao watakuwa na moto musada, moto ulioambatana kwa tabaka. Inategemea mtu na makosa yake yakoje. Wengine watakuwa asfala safilina, huko chini kabisa, nao ni wanafiki, wengine watakuwa juu kidogo, ili mradi kwa hakika kutakuwa kuna matabaka tabaka ya moto, kila mmoja na kiwango chake kutokana na matendo yake aliyonayo. Almaana alijmali yuaddidu subhanahu, anatoa idadi Mwenyezi Mungu aliyotakasika, ala linsani, kumtolea idadi mwanadamu, shay'an, idadi kutaja baadhi ya vitu, min ni'amihi, miongoni mwa neema zake, allati an'ama biha alayhi, ambazo amemneemesha neema hizo binadamu. Anamkumbusha baadhi ya neema tu ajijue kwamba yeye ni nani. Wayadhkuruha liyashkura wayudhakiruha liyashkuraha, na anazitaja Mwenyezi Mungu mtukufu neema hizo ili malengo ya kuzitaja kabisa binadamu huyo ashukuru neema alizopewa na Mola wake. Wengine wanaendeshwa kwa kigari kile kabisa, na utaambiwa huu pengine ana miaka 50, utamwona mtu mdogo kabisa. Anakutajia mambo haya binadamu ili umshukuru yeye. Na utakapomuona mwenzako kidogo amenyimwa kabisa baadhi ya maumbile, mguu hana, hawezi kwenda kabisa, basi watakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kusema alhamdulillahi alladhi afani, namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa sababu ameniafu mimi, mimma ibtalaka, ameniepusha na yale ambayo amekujaribu wewe. Mwenzako anaingizwa kwenye kigari mle kabisa, na wala hata kama pana mtu amekaa kitako, yeye yuko nyuma, hutojua kwamba kule kuna binadamu. Anakutajia haya Mwenyezi Mungu ili ushukuru. Utakapomuona mwenzako hivyo, umwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniepusha mimi kwa yale ambayo amekujaribu wewe. Wafaddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, na ameniboresha mimi katika wengi wale ambao yeye amewaumba. Hii ni dua ya kumuona mtu ambaye mlemavu, unamshukuru Mwenyezi Mungu katika mambo hayo. Wayudhakiruha liyashkura, na anamkumbusha Mwenyezi Mungu binadamu huyo mambo haya ili ashukuru kwamba kuna wengine hawana mambo hayo. Faqala fi sighati istifhami wa at-taqriri, akasema Mwenyezi Mungu katika namna ya kutoa suala la kuuliza, na kuuliza kwenyewe ni kuthibitisha jambo hilo kwamba yeye amefanya. Akasema ama ja'alna lahu ainaini, hatukumfanyia sisi binadamu huyo macho mawili, yabsuru bihima almuriyati, akawa anapata kuona binadamu vile ambavyo vinaonekanika, na kwa kutumia macho hayo anamjua na ni mbaya na ni mzuri, anamjua kabisa sehemu gani mimi nende nikaposhe, mwanamke gani mimi atanifaa kabisa. Walisana, na hatukumpa sisi ulimi binadamu huyo, yantiqu bihi, akawa anatamka kwa kutumia ulimi huo, wayuabiru amma, na akawa anaelezea amma fi dhamirihi, kwa yale ambayo yako kwenye moyo wake, yako katika fikira yake. Fikira ikija juu, anaelezea kuitoa fikira hiyo kwa kutumia ulimi wake. Mawazo yanapotoka moyoni yanaelezwa na ulimi. Hatukumfanyia sisi ulimi huo akawa anaelezea kwa yaliyoko moyoni kwake. Washafataini, na tukamjalia sisi midomo miwili, yastainu bihima, akawa anaisaidia kwa kutumia midomo miwili hiyo, ala alkalami, akaweza kutumia maneno, wa akli taami, na kula chakula. Midomo miwili inamsaidia mtu kuweza kuongea vizuri, ulimi unatamka, ama midomo inasaidia kuweza kuyapanga maneno yakatambulika zaidi. Na pia midomo hiyo inasaidia wakati wa kula. Wa jamalan liwajhihi wa famihi, Na tukamjalia sisi uzuri wa uso wake na mdomo wake ukawa umekaa vizuri zaidi, hatukumfanyia hayo. Wabayanna lahu tariqa alkhairi washarri, na tukambainishia mwanadamu huyo njia ya kheri ni ipi, na tukambainishia binadamu huyo njia ya shari ni ipi, tukambainishia sisi. Walhaqi walbatil, na tukambainishia sisi ukweli ni upi na uongo ni upi, tukambainishia sisi batil ni ipi na haki ni ipi. Walhuda wadhalali, na tukambainishia sisi uongofu na upotevu. Fahalla kana, je, sasa haikustahiki, haikuwa min alajdari bihi, haikustahiki kwa binadamu huyo, mukabila hadhihi ni'am, kuweza kupokea neema hizi, an yunfiqa malahu fi mardati llah, haikustahiki yeye kuzitoa mali zake katika upande wa kumridhisha Mola wake. Haikustahiki yeye kutoa alichonacho kumgaia mwenzake akamridhisha Mola wake zaidi. Mimma yajtazu bihi alaqaba, katika vitu ambavyo kwa kupitia vitu hivyo ataweza kukivuka kizingiti kikubwa, kizingiti cha moto wa Jahannam. Haikustahiki yeye kufanya hivyo. Thumma adhama alaqabata bisuali anha, ikisha Mwenyezi Mungu akalifanya kubwa mno jambo la kizingiti hicho kwa kuliulizia. Wa arshada ila iktihamiha, na akaelekeza Mwenyezi Mungu mtukufu katika kulivuka jambo hilo, bisuluki abwabi min alkhairi, kwa kufuata milango ya njia za kheri. Ameelekeza Mwenyezi Mungu mtukufu hivyo. Min fakki riqabi, katika kuanzia kuacha huru watumwa, min arriqi, kuacha huru watumwa, kuwatoa katika vitanzi walivyo navyo, hana uhuru mtu kabisa. Wa it'ami latim, na kumlisha mtoto yatima, alqaribi, yatima ambaye yupo karibu, fi yaumi almajaati, katika siku za njaa. Wa it'ami almiskin, na akaelekeza Mwenyezi Mungu kulisha maskini, alladhi la shay'a lahu, maskini ambaye hana jambo, hatta kaannahu, utadhania maskini huyo, lasaka biturabi, amegandamana na udongo, amegandamana na mchanga, min alfaqri, kutokana na ufakiri alionao. Thumma kana ma hadhihi al-a'mali al-karima, ikisha akawa pamoja na matendo haya makubwa, pamoja na matendo haya matukufu, akawa matendo matukufu ambayo dhukirat min almu'minina, yametajwa mambo hayo, matendo hayo yanapatikana kwa waumini, alladhina yahtasibuna thawaba ma qaddamu, ambao wanategemea malipo ya vile ambavyo wamevitanguliza, min amalin salihin inda Allahi, katika matendo mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi akawa yeye ni katika hao wale ambao wameamini wanategemea malipo yale ya vitu ambavyo wamevitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa min alladhina, ikisha akawa pamoja na kutekeleza mambo makubwa yaliyotajwa, isitoshe akawa ni katika wale ambao yusi ba'dhum ba'dha, wanahusiana wao kwa wao, bisabri ala ta'ati llahi, kwa kuvumilia juu ya taa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sheitani rajim hatakuwatia hata siku moja uambatane, uwe sambamba na Mola wako kila wakati, unamtaja yeye kila wakati, unamkumbuka yeye, hilo sheitani hatakuachia kabisa. Wasabr an maasihi, na akawa unahusiana juu ya kusubiri kutokana na mambo ya kumuasi yeye, wastamili wasiendee maasi. Wasabr ala ma yusibuhum, na wakawa wanahusiana juu ya subra kwa yale ambayo wao yanawapata, min albalai, katika mabalaa mbalimbali, misukosuko, wa min adha nnasi, na katika pia maudhi ya binadamu, wakawa wanahusiana tustahamili yote yatakayotufika sisi, lakini tustahimili katika taa. Ukifikwa na mambo katika dini yatakiwa ustahimili, uvumilie, hata kama utapata maudhi, lakini mbele kheri inakuja. Na wallahi alazim, Iko siku Mwenyezi Mungu atakuvusha kwa kutumia kheri hiyo. Maudhi yoyote utakayoyapata kwa binadamu mwenzako, iko siku kwa hakika Mwenyezi Mungu atakuvusha, na iko siku utaona ushindi. Lakini kwa hakika yatakiwa ustahamili kweli kweli kabisa. Min alladhina yusi ba'dhum ba'dha, pia akawa ni katika wale ambao wanahusiana wao kwa wao, bitarahum, katika kuoneana huruma na watu kutembeleana kabisa majumbani. Unamwangalia mwenzako vipi leo hana jambo, basi unafanya utaratibu angalahu kumwondolea nusu ya matatizo alionayo. Hana chumvi mwenzako, mwangalie basi, mgaie ulicho nacho. Umepika kingi, chukua angalau kwenye kibakuli mpelekee mwenzako. Huo ndio Uislamu kabisa. Lakini leo kwa hakika mambo hayo yamepotea kabisa. Kila siku zikienda, basi dini hiyo inatoweka zaidi, inaenda zake zaidi. Basi watu wakawa wanahusiana katika kuoneana huruma, warifqi bilkhalqi, na kuonea huruma kabisa, kuwafanyia upole viumbe. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, rahimul yatima walmiskin, wamemhurumia mtoto yatima na mtu ambaye maskin. Wa ashabu hadhihi alawsafi, na watu wa sifa hizi, wasafahumullahu subhanahu, amewasifu Mwenyezi Mungu aliyetakasika, biannahum ashabul yamini, kwamba wao ni katika watu wa kuliani, ni watu kabisa Mwenyezi Mungu wao waliochaguliwa. Kwa sababu mambo hayo kwa hakika si mtu wa kawaida kwamba labda ainuke tu azuke tu afanye mambo hayo. Kwa hakika jambo hilo haliwezekaniki mpaka Mwenyezi Mungu amjalie kuwa na imani kwanza, kuwa na huruma kwa upande wa viumbe. Basi Mwenyezi Mungu anakuwa ni mtu anakuwa naye karibu mno. Walidhalika rahimu alyatima, na kwa ajili hiyo wakahurumia mayatima, walmiskin, na aliyekuwa maskini, waashabu hadhihi lawsafi, na watu wenye sifa hizi, wasafahumullahu subhanahu, amewasifu Mwenyezi Mungu aliotakasika, biannahum, kwamba wao ashabu lyamini, wao ni watu wa kuliani, alladhina, watu wa kuliani ambao yutauna kutuba amalihim, watapewa vitabu vya matendo yao, bi aimanihim, kwa mikono yao ya kulia. Amma alladhina kafaru, amma alladhina jahadu ayati llahi, ama wale ambao wamepinga aya za Mwenyezi Mungu, wakafaru, na wakakataa kabisa maagizo yake, fahum ashabu shimali, wao ni watu wa kosotoni, na hiyo ni alama mbaya ya kudharauliwa na Mola wako. Tatbiqu alaihim an-naru, utaambatana kwa moto, fala mahida anha, kuna kupinga moto huo, wala makhraja lahum minha, wala hakuna kutoka kwenye moto huo upande wao. Tunaenda katika sura nyingine, sura Ash-Shams, baada ya kumaliza maana ya aya hizo mbili tatu ambazo tumezisoma katika sura Al-Balad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wash-shamsi wa duhaha. Mwenyezi Mungu anasema na hapa najua na ule mwangaza wake. Kiumbe jua limeapiwa na Mwenyezi Mungu kutokana na ukubwa wake na manufaa yake kwa binadamu, na kwa kuwa limeonekana kwamba lina manufaa kwa upande wa binadamu, wengine wakalihisi bila shaka huyu atakuwa ni mwabudiwa, na ndio maana kuna binadamu maalum wanakuwa jua hilo linapochomoza basi wao wanafanya ibada maalum. Ama waumini wao wamekatazwa muda huo, wakati jua linachomoza, marufuku kabisa kwa binadamu kufanya ibada ya kisunna. Mwenyezi Mungu mtukufu kiumbe hichi kwa hakika amekiapia kutokana na ukubwa wake na manufaa yake na hasara zake vile vile. Washamsi, na apa na jua, waduhaha, na mwangaza wake, na mwangaza huo una manufaa kwa upande wa binadamu.
Binadamu hupata kutengeneza umeme kwa kutumia mwangaza wa jua hilo, lakini binadamu hupata kuanika vitu vyake kwa kupitia jua hilo, na iwapo itapiga mvua kwa hakika basi itamtia hasara mno, na akalalamika mtu kabisa. Lina manfaa kwa upande wa binadamu. Mwenyezi Mungu akawakataza kabisa waja wake, la tasjudu lishamsi, msije mkahisi kwamba jua ndiyo sehemu ya kuweza kufanya ibada. Hapana, la tasjudu lishamsi, msilisujudie jua, wala lilqamari, wala msiusujudie mwezi. Wasjudu lillahi, lakini msujudieni Mwenyezi Mungu, alladhi khalaqahunna, Mwenyezi Mungu ambaye ameviumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kwa Mwenyezi Mungu huyo ndiko mnakoabudu. Wengine hupiga ramli kwa kutumia jua. Unaingia harusini saa ngapi? Mimi nimepanga kuingia harusini ni mida kama saa 5 5. Anamwambia hapana kabisa, subiri mida ya saa 6, jua limekaa katikati pale, na we toka sasa. Anatumia ramli kwa kutumia jua hilo, analiabudia kabisa. Basi Mwenyezi Mungu ameliapia jua hilo, waduhaha, na pia akauapia ule mwangaza wake unaotoka kwenye jua hilo, walqamari, na akauapia mwezi vile vile, idha talaha, wakati unapolifuata hilo jua. Wanahari, na pia Mwenyezi Mungu ameuapia mchana, idha jallaha, mchana huo unapoonyesha mwangaza wake wa kufunika usiku na kupeperusha kabisa usiku kaenda zake. Basi Mwenyezi Mungu ameuapia mchana ule. Wewe unahisi ni jambo la kawaida kwa sababu unaamka, unakula, unalala, lakini aliyeumba vitu hivyo unakuona ukubwa wake, ameviapia vitu hivyo. Na binadamu unapoliapia jambo wewe mwenyewe, basi kwa hakika jambo hilo linakuwa ni kubwa mno, na Mwenyezi Mungu vile vile anapowapia jambo, kwa hakika hilo ni kubwa mno kabisa. Ama akili yako la tudrikul ashyaa, inakuwa kabisa haiweza kuyadiriki mambo. Wallaili, na pia vile vile Mwenyezi Mungu amewapia huu usiku ambao tuko nao sasa hivi, amewapia usiku huo, idha yaghshaha, wakati unapofunika mchana. Vitu hivyo vyote kabisa Mwenyezi Mungu ameviapia. Wal ardi na wassamai, na pia vile vile ameyapia mbingu. Wama banaha, na yule ambaye ameijenga mbingu hiyo ni nani? Basi Mwenyezi Mungu ameyapia vile vile. Wal ardi, na pia vile vile Mwenyezi Mungu ameiapia ardhi hii ambayo unaifanyia machafu na fujo kubwa kabisa katika kumkera Mola wako. Mwenyezi Mungu ameiapia kutokana na vile alivyoitengeneza. Mwenyezi Mungu ameapa. Wama tahaha, na ameyapia vile vile yule ambaye ameitandika ardhi hiyo. Wa nafsin wama sawaha, na pia vile vile Mwenyezi Mungu ameiapia nafsi ulionayo binadamu, ameiapia nafsi hiyo. Wama sawaha, na yule ambaye ameiweka na kuitengeneza nafsi hiyo, akaiwekea umbile lililokuwa safi kabisa, akaiweka sawasawa, ameiapia nafsi hiyo vile vile. Faalhamaha, akaifahamisha nafsi hiyo, fujuraha, uovu wake nafsi hiyo, wa taqwaha, na uchaji wake nafsi hiyo. Mwenyezi Mungu akaifahamisha nafsi, wewe na kufahamisha uovu wako ni huu na sehemu yako ni hii utakapofanya uovu, na nafsi wewe na kufahamisha na kukupa ilham, uchaji wako ni huu na utakapokupeleka uchaji huu katika sehemu hii. Qad aflaha, basi kwa hakika amefaulu mno man zakkaha, atakayeitakasa nafsi yake, akawa hana shida na maovu, hana haja na hasira za Mola wake, anaogopa ghadhabu za Mola wake, anajitahidi kujilinda na makosa, anajitahidi kujilinda na maasi. Humuoni kwenye karamu, wala humuoni kwenye karata, wala humuoni kwenye upuuzi gani. Yeye anajitahidi nafsi yake, hana kazi, basi anajichomeka chumbani ndani kabisa kimya, anatafuta Qur'ani ilipo, anasoma, anamtaja Mola wake. Ametoka nyumbani, anatoka kwa sababu ya kazi zake, Anatoka nyumbani kwa sababu labda adhana imeadhiniwa, anatoka nyumbani, anatoka kwa shida maalum, ametuma chumvi nyumbani, lakini hatoki kwa masala ya upuuzi tu hivi hivi. Qad aflaha, kwa hakika amefaulu mno, man zakkaha, yule ambaye tahara nafsahu min almaasi, ameisafisha nafsi yake na zogozogo na mafujo ya makosa. Waqad khaba, na kwa hakika amekwenda patupu, amekula hasara sana. Man dassaha, yule ambaye ameidogosha nafsi yake na akaitwika mizigo mizito ya madhambi, ama huyo kwa hakika amekula hasara. Almaana alijmali, maana kiujumla, hadhihi jumlatu ashya, huu ni ujumla mambo, aqsama Allahu biha, mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyapia. Fa aqsama bishamsi, akaliyapia Mwenyezi Mungu jua, wartifai dawiha, na kunyanyuka ule mwangaza wake Mwenyezi Mungu ameuapia ule. Wa aqsama bilqamari, na pia akawapia mwezi, idha tabia shamsa, wakati mwezi huo unapolifuata jua, fi dhiyai, katika kutoa mwangaza, jua linapotea mwezi unaingia. Wanuri, na pia vile vile nuru ya mwezi unavotoka. Wadhalika fi nisfi alawwali min ash-shahri, na kuwa pia huko linapokuwa jua hilo au mwezi huo katika nusu ya mwezi, basi mwezi unakuwa unang'ara zaidi, basi unalikimbiza jua kabisa. Idha gharibat ash-shamsu, linapozama jua, talaha alqamaru, basi upesi mwezi unaulifuatia jua kabisa, wala hakuna katika viumbe viwili hivi labda kitakachomgonga mwenzake au kumpisha mwenzake katika mpango ambao vimepangiwa viumbe hivi. Tayib, idha talaha alqamaru, mwezi unapolifuata jua, fi lidaati, katika kumulika zaidi, katika kung'ara zaidi. Wa aqsama binnahari, na pia vile vile akawapia mwezi. Wa aqsama bilqamari, na akawapia mwezi. Idha tabia shamsa, mwezi huu wakati unapolifuata jua. Fi dhiyai wan nuri, katika kutoa mwangaza na nuru. Wadhalika fi nisfi alawwali min ash-shahri, na hapo unakuwa ni katika nusu ya mwezi ya mwanzo. Idha gharibat ash-shamsu, jua linapozama, talaha alqamaru, basi mwezi huwa unalifuata jua hilo. Fi lidaati, katika kutoa mwangaza zaidi. Wa aqsama binnahari, na Mwenyezi Mungu akawapia mchana. Idha jala dhulmata albasita, wakati unapodhihirisha kiza kilichokuwa au unapoondoa kiza kilichokuwa chepesi. Wa aqsama billaili, na Mwenyezi Mungu akawapia usiku. Idha ghashiya shamsa, wakati usiku huo unapolifunika jua. Hina taghibu, jua hilo wakati linapopotea. Fatadhlimu alafaqa, basi jua hilo linasababisha kiza kuingia katika ulimwengu mzima au katika baadhi ya maeneo ya ulimwengu. Wa aqsama bisamai, na pia vile vile Mwenyezi Mungu akaiapia mbingu. Waman khalaqaha, na yule ambaye ameiumba mbingu hiyo. Wa huwa Allahu subhanahu, naye ni Allah aliye pekee. Wa aqsama bil ardi, na pia akaiapia ardhi. Waman basataha wa mahdaha, na yule ambaye ameitandika na akaiweka vizuri, lisukna, kwa ajili ya makazi. Wa aqsama bin nafsi, na pia Mwenyezi Mungu akaiapia nafsi. Wal muradu biha, na makusudio ya nafsi hapa, kullu nafsin, kila nafsi, min aljinni wa min alinsi, ya binadamu na majini. Nafsi ya binadamu na majini ndizo ambazo zimeapiwa. Wama sawaha wa adalaha, na akaziweka sawasawa nafsi hizo. Wa adala Khaliquha, na akaiweka sawasawa nafsi hiyo muumbaji wake. Wasawa a'dhaaha, na pia akaiweka sawasawa viungo vya nafsi hiyo. Wa aqsama biman sawa nafsa, na pia akaapa kwa yule ambaye ameiweka sawa nafsi hiyo. Wabayana laha tariqa alkhairi washarri, akaibainishia nafsi hiyo njia ya kunufaika kwake, njia ya kuongoka kwake na kupotea kwake nafsi hiyo. Waarafaha tariqa alfujuri, na Mwenyezi Mungu nafsi hiyo akaifahamisha njia ya uovu ni ipi, wattaqwa, na njia ya kuweza kujikinga na mabalaa ni ipi. Litasluka, ili nafsi hiyo ipate kupita aya huma shaat, katika njia mbili hizo itakayo. Amebainishia maksudi kabisa, asije akalalamika mtu kwamba yeye hakubainishiwa, yeye hakupata kielelezo chochote, yeye hakupata mwelekeo wote na maelekezo yoyote. Amembainishia maksudi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukata sababu. Tayib, hasba taqdirihi laha, kwa mnasaba wa makadirio yake Mwenyezi Mungu kuikadiria nafsi hiyo fil azali, huko zamani, min ashaqawati wassaadati, kwamba nafsi hiyo imeandikiwa tangu inaumba kuwa ni njema au ni ovu nafsi hiyo, basi Mwenyezi Mungu ameibainishia, pamoja na kwamba imeandikiwa tangu na tangu, lakini kwa hakika bado imeandikiwa na kufahamishwa wema wake ni upi na uovu wake ni upi. Asijakasema mtu kwa vile mimi nishaandikiwa kuwa muovu muovu tu, hapana. Na kama nitakuwa mwema nitakuwa mwema tu, hapana. Una juhudi gani? Unafanya nini wewe? Fikra yako kubwa iko sehemu gani? Iko sehemu ya akhera au iko sehemu ya dunia zaidi? Asijakasema hivyo mtu. Fakullu muyassarun lima khuliqa, kila mmoja atayepesishwa kwa kile ambacho ameumbiwa yeye. Walillahi an naqsama bima shaa, na ni haki yake Mwenyezi Mungu kuapa kwa kile ambacho amekuumba, lakini kiumbe yeye hastahiki kabisa kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqsama subhanahu bikulli hadhihi alaqsam, Mwenyezi Mungu ameapa viapo hivi vyote, anna alfauza walfalaha, ya kwamba kufaulu na kufanikiwa, liman yuzakki nafsahu, kwa yule ambaye ataiepusha nafsi yake na mabaya, ataiepusha nafsi yake na matamanio, ataiepusha nafsi yake na uovu. Amemkuta mke wa watu hamtamani kabisa. Pita leo masokoni, watu wanakumbatiana, wake wa watu, anakumbatiana na kijana ambaye ni mharimu yake kabisa, anakumbatiana na rafiki yake. Pita kwenye sehemu za supu huko ndo utaona kabisa tigivyogo, mke wa mtu amekuwa hana heshima leo. Sasa yeye binadamu akawa anajiepusha na mambo haya kabisa. Ukitaka ujue ujinga uliopo, basi pita masokoni, pita kwenye mikahawa hii, ndo utajua utovu wa adabu unaofanyikana mule. Nenda kajifanye kama unakunywa supu pale, uangalie mambo mle. Wallahi nadhim, watu wanakamatana mikono, mke wa watu na mume wa watu wanakamatana mikono mule na kupigana mabusu mule ndani, katari kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekufaulu na kufanikiwa liman yuzakki nafsahu, kwa yule ambaye ataitakasa nafsi yake na mambo hayo, wayutahiruha min adh-dhunubi wal maasi, na ataitakasa nafsi yake kutokana na madhambi na maasi. Wa anna alkhaybata walkhusrana, na kwamba kudhalilika zaidi na kula khasara zaidi, liman yadau nafsahu, kutapatikana kwa yule ambaye anaiweka nafsi yake kwenye mambo hayo.
Wayuhaqiruha, na anaidhalilisha nafsi yake, bidhunubi, kwa kuifanyisha madhambi nafsi yake, walkufri, na kuifanyisha ukafiri nafsi yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye zaidi. Biidhnillahi, kwa leo tufikeni hapa, insha Allah tutakuja kuendelea darsa ifuatayo kutokana na kisa cha Thamud bitaghwaha, tutakuja kuanzia hapo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.